Diva aachana rasmi na Wasafi Media baada ya kudumu kwa miaka 4 katika kipindi cha Lavidavi cha Wasafi FM. Mtangazaji Diva the Boss rasmi ametangaza kuachana na redio hiyo, kitu ambacho kimekuwa ghafla kwa mashabiki zake. Ikumbukwe kuwa mtangazaji Diva the Boss alianza kuandikia barua media yake ya Wasafi Media kufuatia mahojiano aliyofanya na msanii Bushoke, kitu hali ambayo kwake hakupendezwa nayo kutokana na mada iliyokuwa katika mahojiano hayo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diva the Boss amethibitisha kuacha kazi Wasafi Media kwa kuandikia Wasafi Media team, kwaherini, asanteni kwa miaka 4. Nyota ya Diva the Boss ilianza kung'ara kipindi hicho cha Ruge Mutahaba pale Clouds Media, ndipo Diamond akamuona baadaye na kumwajiri miaka 4 iliyopita kama mtangazaji mpya katika kituo kinachomilikiwa na msanii Nasibu Abduli almaarufu Diamond Platnumz. Kwa miaka 4 Diva the Boss amekuwa akifanya vipindi vya usiku pale Wasafi Media kupitia kipindi cha Lavidavi ambacho amekianzisha Diva yeye mwenyewe miaka 4 iliyopita, na leo ni rasmi ametangaza kuachana na media hiyo. Je, Diva atakwenda kwenye media gani? Baadaye atazungumza na waandishi wa habari ni kituo gani anachokielekea sasa hivi mara baada ya kutoka Wasafi. Alikuwepo Clouds Media akaenda Wasafi. Je, tumtarajie kumwona kwenye media inayomilikiwa na msanii Alikiba, Crown Media? Ni swala la muda na kusubiri kuona.